Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Januari 11 na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 14. Kichwa cha somo kinasema Kristo neno la uzima. Fungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu anaitwa neno la Mungu. Aliikubali sheria ya Baba yake. Alithibitisha kanuni zake katika maisha yake. Alidhihirisha roho yake na alionyesha nguvu ya ukarimu wake moyoni. Yohana anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yote ambayo mwanadamu anahitaji kujua na anachoweza kujua kumuhusu Mungu yamefunuliwa katika maisha na tabia ya mwana wake. Akiuchukua ubinadamu juu yake, Kristo alikuja kuwa mmoja wa wanadamu na wakati huo huo kumfunua Baba yetu wa mbinguni kwa wanadamu wenye dhambi. Alifananishwa na ndugu zake katika mambo yote, akafanyika mwili kama jinsi tulivyo. Alishikwa na njaa na kiu na kuchoka pia. Alikula chakula alipokuwa na njaa na kuburudishwa na usingizi. Alishiriki mambo mengi ya wanadamu na bado alikuwa mwana wa Mungu asiye na lawama, mpole, mwenye huruma, mkarimu, mwenye kujali wengine kila mara. Aliwakilisha tabia ya Mungu na alijishughulisha kila mara katika huduma kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Wafuasi wa Yesu Kristo sharti wawe wachukuaji wa uzoefu wake. Sharti wanyambulishe neno la Mungu. Sharti wabadilishwe na kufanana nalo kwa nguvu ya Yesu na kuakisi sifa za uungu. Roho na kazi ya Yesu sharti iwe roho na kazi ya wafuasi wake. Katika usomaji wa Biblia, roho iliyoongolewa inakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu, ambayo yeye mwenyewe anaitafsiri kama kupokea na kuyaishi maneno yake, ambayo ni roho ya uzima. Neno amefanyika mwili na anakaa ndani yetu na ndani ya wale wanaopokea kanuni takatifu za neno la Mungu. Mwokozi wa ulimwengu aliacha mfano safi na mtakatifu kwa ajili ya watu wote. Linatia nuru, linatia na kuleta uzima wa milele kwa wote ambao wanatii matakwa ya Mungu.